Watendaji wakuu wa jumuiya za kiuchumi za kikanda kwa kushirikiana na idara ya usimamizi wa soko huru la bara la Afrika wamekutana jijini Arusha katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, lengo likiwa ni kujadili namna bora ya kutekeleza mkataba wa eneo huru la biashara la Afrika kwa maslahi ya nchi zote. Katika mkutano huo, Tanzania imewakilishwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Liberata Mulamula, ambaye ameeleza kuwa bara la Afrika linaweza kujitegemea kwa chakula kwa kuwa mzalishaji mkubwa hasa wa nafaka, endapo tu nchi hizo zitaweka mikakati thabiti ya kuwekeza katika kilimo, kwa kuwa kuna ardhi kubwa na yenye rutuba kuliko mabara mengine. Kauli hii anaitoa kufuatia ongezeko la kupanda kwa bei za bidhaa katika maeneo mengi duniani, huku chanzo kikiwa ni vita vinavyoendelea kati ya nchi ya Urusi na Ukraine.
Afrika tunaweza tukajilisha, lakini tumekuwa tegemezi. Kwa hiyo sisi diplomasia yetu ni kuhamasisha nchi hasa za Kiafrika kwamba sasa tuipe muhimu kilimo, uzalishaji wa chakula. Kwa hiyo mimi hiyo ndio rai yangu kwamba hatuwezi kuendelea kuwa tegemezi. Vita hii imetuonyesha kwamba tegemezi letu kwa mfano kwenye ngano Ukraine, wakati sisi tunaweza tukalima ngano. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati sasa wa kujiangalia na kuhakikisha kwamba tunalima na tunalima chakula tujitosheleze wenyewe.
Jambo lingine ambalo Balozi Liberata Mulamula amelisisitiza wakati wa ufunguzi wa mkutano huo ni ushirikishwaji wa wanawake.
Hamwezi kusema kufanya biashara mkaacha wakina mama. Maanake wakina mama mtaenda, mkienda sokoni, ukienda mipakani, ukienda popote, wanaofanya biashara sana ni wakina mama. Kwa hiyo katika hii mkataba mpya umetambua, lakini haujatambua sana.
Bara la Afrika linatajwa kuwa na vijana wengi, asilimia 65 ya wakazi wake wakiwa ni chini ya umri wa miaka 25. Theluthi moja ya vijana wote duniani wanatarajiwa kuwa wanatoka barani Afrika ifikapo 2050. Hivyo ni vyema vijana wakapewa kipaumbele kwenye mchakato huu, kama anavyobainisha Dr. Peter Mathuki, katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Na ndio tunasema sekta binafsi, sekta ya umma, tufanye kazi kwa pamoja, tukihusisha vijana, tukihusisha wamama katika biashara, tuondoe umasikini, sababu tuko na vitu nyingi sana katika bara letu la Afrika, lakini sasa kwa pamoja tutaweza kufanya kazi kwa pamoja na tuondoe umasikini tukiwa sisi wote pamoja.
Wamkele Mene ambaye ni katibu mkuu idara ya usimamizi wa soko huru barani Afrika anasema kando na kujifunza juu ya manufaa kwa nchi za EAC, swala la ushirikiano bado ni jambo muhimu baada ya maagizo ya wakuu wa nchi.
The African Continental Free Trade Area directs all of us to work together with the private sector to make sure that we collaborate and cooperate on the implementation of the AfCFTA. The heads of states have been very clear. They said, we don't want competition amongst you. We don't want any conflict amongst you. We want all of you to work together to implement this agreement.
Makubaliano ya kuanzishwa kwa soko huru la Afrika yaliasisiwa na Umoja wa Afrika AU na kutiwa saini na nchi 44 kati ya 55 ambao ni wanachama wa Umoja wa Afrika AU mjini Kigali, Rwanda mnamo Machi 21, 2018. Kutoka hapa katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, mimi ni Proti Profit Manga